Baada ya jana kushuhudia kilele cha wananchi ama Yanga Day bwana, kama ambavyo Simba walifanya upande wa pili wakazungumza, basi ndivyo ilivyokuwa ada. Kwa maana ya upande wa pili wamezungumza jambo kuhusiana na tamasha la Yanga Day, na hii si tu kwamba unahitaji kuwa na D mbili ili uelewe ama unahitaji kuwa na uelewa mkubwa ili ufahamu ya kwamba kilichokuwa kinazungumza hapa walikuwa wanazungumziwa Yanga. Raha shabali kupitia hiki ambacho kimeandikwa na kuzungumzwa na baadhi ya watu kinaonyesha dhahiri shahiri kwamba hili ambalo limeandikwa linaigusa Yanga Sports Club, linawagusa wananchi baada ya kufanya tamasha lao. Bwana Ahmed Ally yapo mengi ambayo ameandika kuhusiana na tamasha la wananchi, japo hakutaja moja kwa moja, lakini kadri ambavyo unasoma na unapata kushuhudia unaona kabisa hapa amelengwa mwananchi. Kwanza kabisa aliposti picha kisha akaandika, kwa hiyo mwaka huu mkaona mje na ubunifu wa kutambulisha wachezaji na mahawala zao, mtahangaika sana kufikia level za Simba Day. Hiko ndicho ambacho amekiandika, lakini moja ya maneno ama taarifa au maoni ya watu waliokuwa wakitembea hapo jana kwa kasi zaidi ni kuhusiana na urefu wa tamasha la wananchi. Yani wanasema tamasha lilikuwa limeboa, limefanywa kwa muda mrefu sana. Jambo pia Ahmed Ally ameonekana akiliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika nini? Ngoja nianze kukusomea ama nianze kunukuu kile ambacho Ahmed amekiandika. Sasa aliposti picha wakati anaingia Benjamin Mkapa akiwa na vazi lile la Kimasai, huku akiambatana na Wamasai, kisha akaandika, hauhitaji muda mrefu ili kuwa na tamasha zuri, unahitaji muda mchache uliopangiliwa vizuri kama tulivyofanya sisi. Hauhitaji MC wengi ili uwe na sherehe nzuri, unahitaji MC mmoja mwenye uwezo mkubwa kama nilivyo mimi. Hauhitaji wasanii wengi ili uwe na tamasha bora, unahitaji wasanii wachache walio bora na uwezo mkubwa kama wale tuliowatumia sisi. Mtaendelea kuandaa matamasha mabovu na mabaya kwa sababu mnataka kushindana badala ya kujifunza. Ubaya ubwela. Alimaliza kwa kuandika hivyo. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ametoa maoni yake akizungumza ya kwamba ili ufanye tamasha bora unahitaji mpangilio mzuri, lakini pia lisiwe refu kama watu ambavyo alikuwa amezungumza na kucomment ya kwamba tamasha la wananchi lilikuwa refu kweli kweli, jambo ambalo kama kuna muda lilifika likaboa. Kwa mujibu wa ratiba ilikuwa ikionyesha kuanzia saa 2:30 mechi itakayoanza, lakini mambo hayakwenda ndivyo sivyo. Japo pia Ahmed amezungumzia uwepo wa ma MC wengi na akisema kwamba wao upande wa pili wanafanya ili kushindana na sio kujifunza. Yapi maoni yako kwenye hiki ambacho kimeandikwa na Ahmed Ally akiwa anazungumza kuhusiana na hili tamasha la Yanga Day? Yapi maoni yako juu ya tamasha la Simba na Yanga? Kwa upande wako wewe, lipi lilikuwa tamasha bora?